Na kama ulivyojionea mwenyewe ni kwamba shughuli za kibiashara zimetatizika kwa kiwango kikubwa, wafanyabiashara wakihofia kufungua biashara zao kwani hawajui ni kipi ambacho huenda kikatokea. Na si biashara tu ambazo zimeathirika, upande wa elimu pia umeathirika kwa namna nyingine. Manake hapo jana waziri wa elimu alitoa taarifa ya kutoa amri kwa shule zote za kutwa hapa Nairobi na katika kaunti ya Machakos kwamba watoto wasiende shule, kumaanisha kwamba shule hizo zifungwe hii leo. Sasa tunataka kujua hali iko namna gani haswa katika shule hapa jijini Nairobi, na ndio maana mwanahabari wetu Brenda Wanga yuko katika ziara ya kuangazia yanayojiri katika maeneo hayo ambayo kuna shule. Pengine Brenda, utueleze haswa uko sehemu gani na ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa?
Na tupo katika eneo la Kangemi hapa jijini Nairobi, shule ya msingi ya Kihumbuini, ambapo wiki iliyopita katika maandamano yaliyofanyika Jumanne, shule hii ilikuwa mojawapo ambayo iliathirika pakubwa wakati ambapo vitoa machozi vilipo tupo katika shule hii, wanafunzi wakiwa shuleni, baadhi yao wakiathirika, zaidi ya wanafunzi 30 wakipata majeraha madogo madogo kutokana na tukio hilo. Leo hii shule hii pamoja na zingine katika kaunti hii ya Nairobi, kaunti ya Mombasa na kaunti ya Kisumu zimefungwa, shule za upili na shule za msingi, zikifuatia maagizo yaliyotoka katika serikali kutoka Wizara ya Usalama na Wizara ya Elimu pale jana, ikiagiza kwamba shule zote zifungwe katika kaunti hizo tatu, serikali ikizidi kuangalia jinsi hali ya usalama itakavyokuwa siku hii ya leo ya maandamano. Shule hii nilivyosema pale mbele ilikuwa mojawapo ya ambazo ziliathirika pakubwa wakati huo. Tumeongea na baadhi ya wazazi ambao walikuwa wamefika hapa katika shule kuangalia jinsi hali ilivyo, na ametueleza kwamba hata kabla ya serikali kutoa agizo hilo kwamba shule zisifunguliwe leo, wenyewe walikuwa wameamua kwamba hawataruhusu ama hawatakubali watoto wao waje shuleni leo kutokana na jinsi hali ilivyokuwa wiki iliyopita. Hali hii vile vile imekithiri katika shule nyingi tu ambazo tumeweza kuwa tukizuru tangu asubuhi mwendo wa saa 12, ambapo kwa kawaida huwa wanafunzi wana jiandaa kufika shuleni kwa masomo, lakini leo shule ambazo tumezitembelea zote hapa jijini Nairobi kufikia sasa ni kwamba hakuna wanafunzi ambao wamejitokeza kufika shule, kushiriki katika shughuli ya masomo kwa shule kwa siku hii ya leo. Serikali pale jana ilipotoa ilani hii na maagizo kwamba shule zisifunguliwe, ikisema kwamba inatathmini hali ya usalama kabla ya kutoa maagizo yatakayofuatia siku hii itakapoisha, ili waweze kujua iwapo hali ya usalama itakuwa vipi hii leo na kesho. Maandamano haya yamepangwa kuanzia leo hadi siku ya Ijumaa, na serikali imesema kwamba itazidi kuangalia iwapo hali itakuwa safi ya kuwaruhusu wanafunzi kurudi shuleni hapo kesho. Hatuwezi jua kufikia sasa hadi siku itakapoisha maandamano iwapo yatafanyika au hayatafanyika. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yataweza kwa kimombo kupenda kusema kudetermine ni nini kitakachofanyika baada ya leo, iwapo watoto watazidi kukaa nyumbani ama iwapo wataambiwa warejee shuleni kesho. Baadhi ya wazazi vile vile tukiongea nao wanasema kwamba ingawa wanahofia usalama wa watoto wao, pia vile vile wanahisi machungu kwa kiasi fulani kwamba watoto wanapoteza siku nzima ya masomo, haswa kwa wale ambao wanajiandaa kwa mitihani baadaye mwaka huu. Mwanahamisi, hali iko hivi hivi katika shule nyingi tu, baadhi ya sehemu nyingi hapa mjini Nairobi, vile vile katika kaunti ya Kisumu na katika kaunti ya Mombasa. Nakurudisha kwako studio, Mwanahamisi.
Naam, shukran Brenda kwa kutupa taswira hiyo, na ni taswira ambayo bila shaka ina